Eyo, mambo vipi kama kawa, unaendeleaje? Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy behind the camera cha upole. Na leo bana, majira mchana nyumbani kwetu Nyarugusu, kwa mara nyingine tena nipo na mwana ambaye ni familia upande wetu, twende kuishi naye tujue ilikuwaje before till this time tunaendeleaje. Bana, mambo vipi she?
Safi.
Unaendeleaje?
Ah, unyama sana.
Familia iko vipi?
Haijambo.
Mwezi wa kwanza pap, unauonaje?
Ah, jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ametuvusha mwaka mpya.
Okay.
Yeah.
2026 unatabiri nini matokeo tuyategemee kuyaona?
Kwa 2026 kwanza tuseme kuna mambo mengi sana ya kufanya.
Yeah.
Yaani kipindi hichi sio kupoa tena.
Okay. Kwa hiyo kama kijana ushauri kidogo, mwezi wa kwanza tumeuanza kwa wenzako.
Ah, ushauri.
Yeah.
Ushauri naweza nikawashauri kwa yote yule ambaye ana kazi ile ambayo anafanya, ajitahidi sana apambane. Ya, unajua maisha sasa hivi bila kuchakarika mambo hayaendi kabisa yani.
Mambo yaende. Okay, na vipi familia nyumbani, shemeji yuko vipi?
Na jambo kabisa.
Watoto wangapi sasa hivi she?
Oh, sasa hivi na wanne.
Watoto wanne.
Yeah.
Asema mbona upo chapu sana vipi?
Ni kawaida, kawaida.
Kawaida.
Ni kawaida tu.
Kwa umri wako kabisa watoto wanne sasa hivi chap chap, yaani umewagonga sasa hivi.
Yeah, mambo ya kawaida sana.
Okay. Na vipi kimuziki tuliiona ilitoka ndio umekuja rasmi au bado unatupatia changamoto nyingine tena?
Ah, so rasmi. Mimi kama ni rasmi waga nipo rasmi siku zote zile.
Okay, unajua nimeongea kwa hivyo kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye unakaa kimya sana kwa muda mrefu, yani unakuwa na ile hamu ya kutamani siku zote, unakutamani kukuona wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, akatoa ngoma, akatoa hit kama hivyo, yani that's why nimeuliza hivyo.
Au mimi ukimya waga unatokea kwa sababu mimi kwanza ni mtu ambaye waga najipambania peke yangu. Mambo kama nayo nikipata kihela naingia studio vitu kama na hivyo. Kwa hiyo mambo kama hayajaenda vizuri ndio unakuta ukimya unatokea.
Okay, na kuna hiyo hapo kujipambana peke yako issue na shida ni nini hasa mpaka kuwa na focus peke yako kwa kujimanage, yani si unamaanisha hivyo? Sijaelewa mimi.
Ya ndio hivyo, focus peke yangu inamaanisha kwamba meneja waga sina kifupi yani.
Una management.
Mambo kama na hayo. Ya.
Shida ni nini sasa?
Shida ndio hivyo, haijatokea tu mtu ya kunishika mkono mambo kama nayo.
Kushika mkono kwa yani mtu asikie kabisa Rich Quellow yupo alone sasa hivi anafanya kazi peke yake afu anashindwa kumsupport. Au kuna zile dugudugu zipo nje na pazia?
Hamna, hamna, inatokea tu na inawezekana. Unajua kwenye haya maisha kutoboa waga ni bahati tu.
Bahati.
Ya.
Unaamini kikubwa ambacho kilisababisha mpaka ukose management ni nini?
Mimi sijaona changamoto yoyote ile ambayo inasababisha, bali kwenda labda haijatokea riski yangu.
Okay, tupambane basi.
Yeah. Yeah.
Umetuambia kwamba ni rasmi, umekuja tena kwa mara nyingine.
Ya, mimi rasmi nipo. Yaani miaka yote kifupi waga nipo rasmi.
Okay. Basi sawa, tuongelee kidogo sanaa nyumbani kwetu Nyarugusu, kwa muono wako unavyoiona ni kama tunaenda au tunafeli?
Oh, sanaa inaenda.
Okay.
Ya, inaenda.
Inaenda kabisa.
Ya.
Upande gani ambako unaona kabisa unaipeleka sanaa nyumbani kwetu?
Mara nyingi naona inaishia hapa hapa, afu tena inaenda kwa upande wa watu wa Marekani, mambo kama hayo. Lakini muziki wa sasa hivi wameshaanza enda mbali.
Okay, na vipi kuna hiyo kitu ya kumix hapo watu wa US tunakuwa tunaweka na hapa nyumbani kwetu Nyarugusu. Unahisi labda ni sawa kucompare watu wa kule na hapa?
Ni sawa kwa sababu si wote ni watu wamoja. Ya.
Sawa. Okay, nitarudi nyuma kidogo kulingana na mazingira ya nyumbani kwetu, mahusiano yako ambayo ulikuwa nayo before. Vipi mazingira ya Uba kuletea mtoto, unahisi labda ni kitu ambacho kilikuwaje kwake upande wake, labda ni gharama ya mtoto ndio ilisababisha mpaka kumleta kwako,
Ah, na sidhani kama inaweza ikawa ni gharama.
au ilikuwa tu ni sababu ya mwaka mpya kwanza kazi umalize vizuri?
Au inategemea, inaweza ikawa kwa sababu ya mwaka mpya, lakini mtoto kuja nyumbani pale ni nyumbani kwao, mambo ya kawaida sana. Ya, pale ni nyumbani.
Okay. Na imetokea mara ngapi kumleta mtoto nyumbani?
Ah, kumleta mtoto nyumbani mara nyingi waga namleta, ni kawaida tu. Waga namleta.
Na kabla ya kumleta mnakuwa mnawasiliana, atakuja kesho au vipi?
Ya, waga namleta, sema ile kulala sana labda kidogo ndo kuna changamoto. Lakini kumleta waga namleta.
Ila alale nyumbani, akirudi, yani akienda ni masaa machache tena arudi kwa mama.
Ah, mnaweza akaja akakaa tu pale ni nyumbani, hata akiamua kulala fresh tu.
Okay.
Ya, yupo kwao.
Amekubali kabisa, kawaida kulala aje ni faza, lazima iwe hivyo.
Kawaida yupo nyumbani. Ya.
Okay, na status pia inaongea bana, ilikuwa ni siku tunayo tena, alikuwa ni Nyagomani mwenyewe, status yake iliongea kwamba walevi bana wamekuwa ni wengi kwenye sanaa yetu ya muziki, so hatuwezi tukapeleka muziki wetu mbele. Sijui unaongeleaje?
Unajua mtu anapoongea neno lake waga na maana yake, waga anamaanisha. Ya, kwa na malengo yake na yeye.
Ya, na kulingana na status yake ambayo aliweka hapo ni kama kuna mtu alimtag au kuna watu waliotag hapo ndani. Unahisi labda kwenye tag na wewe upo?
Sidhani, labda mkamuulize mwenyewe ndo anaweza akajua kwamba Ujumbe ule alikuwa anamtumia nani, lakini sidhani kama anaweza kawa ni mimi.
Okay, kuachana na kipindi kile ulitoka hadi sasa hivi mawasiliano yakoje?
Mimi Nyago waga naongea naye sana tu. Waga tupo fresh tu, maana yule ni brother, tumefanya mengi sana, kwa ni kawaida sana.
Ni kawaida sana.
Yeah.
Okay, natamani nione ukaribu wenu pia kwa mara nyingine tena, sijui inakuwaje.
Mambo ya kawaida sana.
Mambo ya kawaida.
Yeah.
Okay, basi sawa mwanangu, maneno machache kwa nakutazama sasa hivi Alobo Vibes TV, lakini pia ngoma yako tu kidogo tu shout out tuiongelee, lakini pia mashabiki zako wakusikie.
Oh, mimi naweza nikamwambia tu kwamba nawapenda sana na mimi waga sio mwongeaji sana kivile, bali wazidi tu kutusupport, maana sisi bila nyie sio chochote kile. Yeah.